Hakuna yeyote atakayeingia kwenye mji huu na nisijue amekuja kufanya nini. Na hata wewe najua ujio wako.
Damu ya nani tena mkuu?
Mama yako mzazi. Nataka umuue. Na hii kazi sio ya kuchelewa. Nakupa muda leo ukamuendo na mama yako akuone kwa mara ya mwisho. Alafu kesho ndo naitaka nyama yake niitafune.
Mwanangu, usisikitike hivyo. Naamini Mwenyezi Mungu atakusaidia, kwani yeye ndio mweza wa kila kitu. Usilie mwanangu, usihuzunike hivyo mwanangu. Mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu atakujalia. Najua wewe ni binti mdogo sana, una ndoto nyingi sana. Nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu atakusaidia, hiyo hali uliyokuwa nayo utapona mwanangu. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba umjalie binti yangu apone.
Na hii kazi sio ya kuchelewa. Nakupa muda leo ukamuendo na mama yako akuone kwa mara ya mwisho. Alafu kesho ndo naitaka nyama yake niitafune.
Naamini utamjalia mwanangu, utampa maisha marefu apate kuishi duniani. Amina. Usilie mwanangu, utapona. Naamini Mwenyezi Mungu atakusaidia, kila kitu kitakwisha.
Shehe wangu, kama nilivyokuambia, namleta ndugu yangu aoni. Ndugu yangu wenyewe ni huyo hapa Dinongo. Naomba utusaidie shehe wangu.
Hapo shehe kweli anachosema ndugu yangu kwa sahihi. Yaani mimi ninapokuambia shehe wangu ghafla tunaona mazinzo, yani mambo meusi meusi, yani hapa naona kiza tu shehe, sielewi chochote. Naomba nisaidie wa shehe wangu.
Bismillahi alladhi biyadihi shifa. Bismillahi alladhi biyadihi shifa. Bismillahi alladhi biyadihi shifa. Bismillahi alladhi biyadihi shifa. Geuza uso wako.
Shoto kulia shehe wangu.
Geuza mkono wa kulia. Ulisema kwamba humfahamu aliyekutendea hivyo.
Sielewi yani shehe, yani ghafla tu unaona kiza ni mazingo, sielewi sioni chochote shehe.
Mbona wewe unamfahamu aliyekutendea hayo?
Sijui mimi shehe wangu.
Yule ambaye umekutana naye makaburini ndiye aliyekutendea hayo.
Hi? Oa, kuba babake. Hapo chikitoto mwaka kishaita dharau.
Alafu je kile kipusi ndio kama vipusi wengine unajua. Wasema unajua nini shehe wangu? Wewe cha kwanza nistendie mimi macho nione, afu nikamwonyeshe show yule mtoto. Yaani tuonyeshe waone sisi tunaishi vipi. Wa sisi tuna kodi zetu. Oa, Swedi.
Oa.
Ah, nimeamini mwanangu kweli mganga mwanangu. Afu huyo wa Sumbawanga huyo. Hebu nistendie kwanza macho afu nimpate huko huko alipo.
Kwanza tambua, mimi sio mganga, bali mimi ni mcha Mungu.
Ah, mcha Mungu. Sasa mcha Mungu leo usiongee sana. Kwanza maliza hapo kama chizi afu tumfuate mtoto mdogo juu. Mimi sioni mshikaji wangu.
Umejitahidi lakini haujafanya vizuri. Kosa lako ni kusamehe, kwa sababu nilikwambia uue.
Mbona kama huu ni mtego? Ah, haya ni masaa ya kishetani. Nimegundua. Nitamsaidia wakati mwingine. Sikiliza kwa makini. Mchukue ndugu yako huyu na uende naye. Wakati sahihi ukifika, nitakuja.
Mcha Mungu. Mcha Mungu. Oa Swedi.
Poa.
Kondoka ondoka.
Kaondoka ndugu yangu.
Ah, mwanangu. Sasa ungemng'ang'ania unajua mimi bado sioni familia unajua.
Sasa familia nitamng'ang'ania vipi?
Wewe ungemshika hata suruali mwanangu. Ah.
Kikubwa zaidi hajavaa suruali, kavaa msuli.
Kama msuli.
Kavaa msuli.
Ndio maana mwanangu. Afu mwanangu unamwamini kweli yule shehe sijui mcha Mungu?
Tuondoke bana. Tuondoke.
Eh? Wewe nijibu kweli wewe usha kumuona mazungumzo yake?
Tuondoke. Mimi namuamini ndio maana nikakuleta kwake.
Ndio kaishika hapo juu kaniachia na mitangawizi sijui nini sijui alikuwa anapika pilau mboy, pilau mix vile.
Tuondoke, achana na hayo mambo bwana.
Chief kuka ule.
Achana na hayo mambo.
Ukimpata maneno mengi.
Nimekwama? Au nimwite Yesu?
Sio Yesu tu, hata ukitamka Muhammad, nikitaka kukupa mtekenyo mimi nakupa. Mr. Maneno Mengi, leo sijaja kukupa mtekenyo, nimekuja kukupa taarifa kuwa nataka nichukue sura yako na nitumie kwenye mambo yangu ya kishenzi. Vipi, unaionaje?
Sheikh Chimuli, au nikuite jina lako jipya Chadai, mtoa majini, mtokomeza wachawi. Naona matukio yako kadha wa kadha. Hebu nipe dua moja ya kufukuza majini na kutokomeza wachawi. Hakuna yeyote atakayeingia kwenye mji huu na nisijue amekuja kufanya nini. Na hata wewe najua ujio wako. Na nisikufiche, nikwambie tu waziwazi. Na ninafanya hivi ili usisumbuke. Dada yako mimi ndo nimemchukua kichawi. Usisahau, naitwa Mgalu, mzee wa Mtekenyo. Leo nimekuja hapa ili unitambue, na nina imani umenitambua sasa. Sheikh Chimuli Alwata, mtoa majini, mtokomeza uchawi, nasubiri mambo zako.